Wanataka kuonyesha uhalali sasa leo kupishana, ili mtakapoona huko njiani huyo kuku ana kamba, ujue sio huyu tena kuku wa mtu mwingine, sio kwako. Sasa mimi ngoja nisiombee hizi kamba jamani, zenye ishara za amani kwao, za upendo. Hizi ni za kwao, sio za wewe huko, sababu kamata tuingize ndani. Ana kamba. Haya bwana. Mwenyezi Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya pete hizi, naziweka mikononi mwako kama ishara ya upendo wanaoimarisha kwako. Asante kwa neno hili, naweka mikononi mwako wakfu. Bwana, ukalibariki pete hii ikawa ni chanzo na maendeleo ya baraka kwao katikati ya safari yao mpaka utakapowaita katika safari ya kuja kwako. Yesu Kristo, ninawatamkia baraka hizi zikawa pamoja nao katika kila jambo utakalofanya chini ya jua, likawe chini ya matazamio yako Bwana wa mbingu na nchi. Bwana, ukawazidishie, wakawe na baraka, furaha na amani kwao katika jina la Yesu Kristo. Naziweka mikononi mwako kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Lakini pete hizi hazina mkatiko wowote mahali popote, hazina. Ni kwa uhalali huo nimeuhakikisha, na mimi sasa niishe kwao ili nionyeshe kwa wasimamizi nao wao na kitu cha kufanya sasa. Sasa nyinyi mtajua ni nani hii basi, na aliyeanza jambo hili nani, basi hebu wapatieni watumishi wa Bwana, watajuana wenyewe hapo. Wasimamizi. Hello. Wasimamizi najua walipewa elimu kubwa sana, lazima wapekue vitabu vyao kwenye ufahamu. Namba ngapi, 20 kama tatu, unapata ngapi na nini, wenyewe wanajua. Sasa ndio maana nikawa utulivu kidogo. Nashukuru kwa masomo mazuri. Sasa bila shaka ninaomba wapeni hao ndugu pete hizo, na wao sisi tutaona nani aliyekuwa ameanza jambo hili au mambo haya kwa pamoja ni nani. Bila shaka mimi naamini hao wazee wapeni hizo pete, wao watajua jinsi gani waanze siku waelekeze kwamba nataka hivi, nafanya hivyo hivyo vina hivyo. Wapatie bwana pete sasa. Sasa tayari pete msipopata. Bila shaka tuanze. Aha, kumbe bado mzee bado anapiga magoti. Asante. Lazima na yeye ajibu vishindo. Hebu turudishe vishindo kwa mzee. Ndio.
Mfalme wetu uliye hai, nawaweka watumishi hawa mikononi mwako Baba.
Tunakushukuru kwa neno jema ambalo Mungu umelitenda katikati yao, kama walivyoanza katika tukio na ndivyo ishara ambayo iliyotendeka katika pete pia.
Naomba Yesu Kristo, kama walivyojitesa wenyewe katika utumishi mwema, kuwa pamoja katika nyumba yao.
Na sasa kwa baadaye ya hilo neno sasa, hilo tamko la Mungu linasimama sasa kwao katika jina la Yesu Kristo.
Baba, endelea kuwa pamoja nao. Baraka zako Bwana na ahadi yako kwa ajili yao.
Ninaombea baraka katika safari ya maisha sasa yaliyosalia katika kuwepo duniani.
Naomba Bwana ukawe pamoja nao katikati ya maisha yao kuanzia leo wanapoanza, wanaendelea kukuhitaji Bwana, uwasikie kile watakachokuita Bwana, ukawe pamoja nao, uwashindie na vita na mitego mbalimbali ya shetani.
Wabariki watoto wako katika nyanja zote kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu wa kweli, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Waongezee siku za kuishi kwao, endelea kuwabarikia kila watokapo na kuingia.
Endelea kuwa msaada katikati yao, watetee na magumu na vita wanazokutana nazo.
Baba, ukafanye kuwa heri katika jina la Yesu Kristo.
Umoja huu ukawe baraka kwa ajili yao kupitia jina la Yesu.
Roho sikilibo za Yesu Kristo, ninaweka mikononi mwako Bwana mbingu na nchi, ukatende juu yao, ukawaendelee kuwapigania katika maisha ya utumishi wao, ukang'are kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo na Nazareti.
Ukawe pamoja nao na kusudi lako lifanikiwe, walete utumishi mwema wanapoendelea katika mbalimbali Bwana, kwa jina la Yesu, vita vyote vya tusipate na katikati yao, mkono wako Baba
Roho ya Mungu iliyo hai ya baraka ikanyae ndani yao, ikawa na ulinzi juu yao katika jina la Yesu.
katika yao,
Naweka mikononi mwako neema Kwao. Neema Roho Mtakatifu zikikuwa kwao. Asante kwa baraka za Mungu wetu wa mbingu na nchi. Naweka mikono mwako nikamili Yesu umetenda jambo hili kwa utukufu wako, na mwanga wa Bwana upate kuwa kwao ukawaangazie sasa. Ninaomba haya katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu, nikiomba na kuamini, amen. Wasije kadaka bwana mkono. Hebu umeweka vizuri. Sawa. Amekaa sawa sawa eh? Sasa badilisha wana wasije kanyanyua mkono vibaya. Sawa sawa. Jamani, bila shaka tayari. Nenda kule. Unachelewa bwana, fanya vizuri si jamaa. Wewe bwana nenda kule kule. Kama ngomona mgomona huko. Niombe watumishi wa Mungu. Kati ya ndugu yangu Ngunwa pamoja na Salome. Kati ya Rustiki pamoja na Salome hao. Leo ni ndoa halali ambalo Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu ameibariki leo kuwa ni ndoa halali. Amen, kanisa la Bwana. Asante. Baada ya hapo sasa, nasema Rustiki pamoja na Salome mtainua mkono wenu ambayo iliyokisha alama kwamba kweli hii imebarikiwa leo na imekuwa ina uhalali. Hebu tuonyeshe kwa wote jamii tuone. Asante. Baada ya hapo sasa naomba turudi tena ili nimalizikia. Leo tumehalalisha kwa utukufu wako. Sina budi sasa kuacha majukumu mengine yanaendelea chini ya MC katika jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu nikiomba na kuamini. Amen.
Makofi tena na vigelegele wazuri kwa Yesu. Asante sana, asante sana. Sasa niombe viti hivi virudi pale juu ili maharusi wetu waweze kupumzika.
Bwana hadi leo kutufikisha mahali hapa, kafata maandiko. Maandiko kama yalivyosema, maandiko kama yanavyosema, kama alivyosema mtumishi wa Mungu tangia awali kwamba leo ni siku ambayo vijana hawa wanabariki ndoa yao. Nadhani wamepambana hadi kufikia mahali hapa kutukutanisha siku ya leo kufurahia ndoa yao. Sasa basi, usia wangu kwa kijana wangu, nadhani mmetimiza agizo la Mungu kama alivyosema. Kijana wangu, najua kabisa umepambana, mpambanaji kama mimi baba yako. Nadhani hapa kuna watumishi wa Mungu wamefika kwa ajili yako. Kwa jambo hili uliolifanya siku ya leo, nadhani imekuwa ni furaha kwa Chita, imekuwa furaha hata mbinguni vile vile, na sio Chita tu. Kwa hiyo kwa sababu imempendeza Mungu, basi hebu kijana wangu, leo hii nakupa usia kwamba hicho chombo ulichokipata sio cha kukipeleka kama trekta shambani, hapana. Inatakiwa ukitunze ili kidumu, maana bila kukitunza ni lazima kitapata ubovu. Sasa ili chombo chako kiwe imara, ukitunze kwa maadili mazuri, kama watumishi wa Mungu walivyosema kwamba umevumilia tangia mwanzo na hata leo umefika kuhitimisha hili jambo, unatakiwa uwe na moyo wa uvumilivu huo huo mpaka mwisho wa safari yako. Ukitunze hicho ulichokipata kama ulivyokivumilia tangia mwanzo.
Najua leo ulimwengu huu umeuthibitishia kwamba mimi ninafanya jambo hili kwa mapenzi ya Mungu. Hata serikali ipo, nadhani baba yao ndo serikali, nipo hapa. Nadhani swala hili mpaka kufikia siku ya leo ni kweli ni mpango wa Mungu, na siku ya leo ndo tunafika mahali pa kulihitimisha. Serikali imehusika, wazazi wamehusika. Sisi wazazi tunaendelea kuwaombea tu kwamba mlichoanzisha kizuri basi kiendelee kuwa kizuri mpaka mwisho wa maisha yenu, na Mungu atawabariki sana. Hivyo basi tunategemea kujifunza kwa haya ambayo tumeyaona uliyofanya leo, basi na wengine tuige mfano huu. Asanteni sana.
Makofi tena mengi na vigelegele kwa ajili ya wazazi. Asante sana, asante sana. Sasa
Mahusia nilionayo kwa binti yangu, unaweza kusema binti, lakini sasa kuna wajukuu. Kitu chema kimeonekana leo, lakini pia kuna mambo ambayo yanaonyesha utofauti wa mwanzo na sasa, kwamba wakati wa mwanzo ilikuwa si halali, lakini sasa ni halali. Ina maana kwamba mbele za mbingu na mbele za watu mmejifunga wenyewe kwamba kwa magonjwa, kwa raha na mengineyo mtavumiliana. Kwa hiyo binti yangu, nataka niseme hivi, huyu baba ni mtumishi. Kwa hiyo katika utumishi kuna mapambano ya vita mbalimbali, na katika vita hivyo hakuna msaada mwingine zaidi ya wewe kukukimbilia kuona yote aliyoyapata kule, wewe ndiye mwenye kupooza na kukushtakia. Hakuna kwenda kwa mzazi wake wala nani isipokuwa kwako na kukushtakia kwamba yale niliyoyapata hivi na hivi, na kumwambia baba, Mungu akutie nguvu, endelea hivyo. Wewe ndiye faraja ya huyu baba, na mambo mengine mnaweza kupata magumu, lakini kinachotakiwa zaidi ni uvumilivu. Na pia kwa sababu ninyi mmekuwa watumishi, na hasa kwa huyu baba, sababu wewe hivyo vumilia. Baba analeta mashtaka ya mapambano aliyoyapata huko, faraja ni kwako wewe. Kwa hiyo utakuwa mtumishi mwema na mwaminifu mpaka mtakapopumzika uzee mwema, kwa sababu ya uvumilivu. Mungu awabariki.
Makofi tena mengi na vigelegele vingi kwa ajili ya wazazi. Wana maneno tu machache, sema amina.
Pamoja niende kwenye utambulisho, nianze kutambulisha mke wangu kipenzi, yeye wa kwanza kupunga mkono kwa shangwe. Amina. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya wazazi. Asante sana, asante sana.
Nataka niwainue wazazi wangu hawa ambaye wamesapoti mpaka leo tumekaa wote hapa, idadi imeongezeka, nao kwanza wapunge mikono.
Makofi mengi na vigelegele kwa ajili ya wazazi. Asante sana, asante sana wasimamizi,
Amina. Basi niwainue wachungaji wangu wote kwa ujumla, pia wapunge mikono.
wachungaji mahali walipo. Asante sana, asante sana.
Sijui ila mimi Bwana